Kati ya mwanamke au mwanaume lazima kuna kitu katikati yao kitatokea. Kwanza mwanaume atafanya kitu ambacho akikaa akijiangalia, kama mwanaume alikuwa zamani yuko kamili na sasa hivi hayuko kamili hivyo. Na mwanamke naye kuna design fulani ambayo itawatenganisha kati ya yeye na yeye mwenzie, yaani ataenda mbali sana na huu mji, hata akatafuta hatazulika huyo mwanamke, lakini yani tutafanya tu apotee aende
Hatozulika lakini. Yaani asahau haya mazingira.
ya kwa usalama wake, ila akisema ang'ang'ane kukaa hapa, aidha atakuwa chizi ama litamkuta kitu kingine chochote kila kung'ang'ania kukaa. Sababu haya niliyaongea, lakini mimi nilimwambia mwanaume yote, bwana, huko unakoelekea sio kuzuri, utakuja kukuta jambo.
Ulimwambia mwana nani baba? Yeah.
Hakutaka kunisikiliza, lakini ndo haya kinachokuja sasa hivi, sababu lawama sio zangu, lawama ni za kwake, yeye ndo aliyosababisha.
Sawa sawa. Unapokea simu tofauti tofauti za watu kukulalamikia kwa nini umefanya hivyo? Maana najua majirani pale lazima mambo mengi.
Simu ni nyingi, matusi ni mengi, dharau, kejeli, lakini nitafanyeje? Nimekubali yote mimi kupokea lawama, kukubali kupokea fedheha, lakini yote yamesababisha mimi hakuna mwanamke ambaye anaweza kumtesa mwanaume wake bila sababu. Afu isitoshe mapenzi huwa yanaumiza, sikwambie mtu. Kwa kama hivyo, mimi maamuzi yangu ndo hayo.
Kwani wewe huyu mtu kuachana naye ndio mtu wa kwanza kuachana naye mpaka uumie hivyo?
Tofautisha yale mapenzi ya kitoto afu mapenzi ya ndoa.
Okay.
Sio, unanielewa kakangu? Kitu ndoa sikwambie mtu. Yaani mpaka umeamua kuachana na wazazi, kukaa nao mbali, uje uishi na mwanaume, kuanzishe maisha. Afu vile jinsi tulivyokuwa tunaishi, tunasapotiana kwa kila kitu. Nikia yeye amekwama sehemu fulani, mimi na cover hapa, labda mimi nimekwama sehemu fulani. Na pia baadhi ya vitu vyetu vya ndani, yaani mimi ndo nimehusika kubwa sana kama mwanamke ambaye anataka kupendezesha nyumba yetu, kununua hivyo, lakini hivyo hata hakutambua thamani yangu.
Okay.
Yeah. Kwa maana ikabidi tu nifanye maamuzi yao. Sasa mimi sijaona kosa langu liko wapi.
Sasa tukampigia bibi pia ama tuzungumze naye.
Hilo swala la kuzungumza naye niachie mimi mwenyewe,
Wala tumsalimie.
sababu hataweza kuwaelewa. Yaani kusema hivi hivi tu nipige tu simu bwana bibi si hivi, kuna hataweza kunielewa. Acha tu nikae mimi mwenyewe nimpigie kiustaarabu, nimwambie bwana bibi, kuna siku nitakuja, au nimpange kabisa bwana, kesho kutwa au lini nitakuja huko, kutokana na lile swala letu, kuna 1 2 3 4. Nikaongee naye, naye aongee na watu wake humo kichwani, kama ataweka kilinge chake atafanyeje hivyo, ili tuweze kulimaliza hilo swala.
Sawa sawa. Basi sawa. Mfuatiliaji wa King Cole TV umeweza kumsikiliza dada yetu hapa Sister G Grace. Ameweza kuzungumza mawili matatu na ni mengi kweli kweli na ni mazito. Lipi ambalo unaweza kuzungumza na wewe kwa mchango wako kwa aina yoyote kupitia hapo comment, basi fanya hivyo, itakuwa vizuri zaidi. Tuambie umeelewa vipi Grace. Je, iko sahihi kuweza kufanya hiki ambacho ameweza kufanya ama hayuko sahihi? Tuweze kujua na pia tuweze kufahamu nini maoni yako, aina yoyote itakuwa vizuri zaidi. Hapo umepanga ama umekwaje?
Hapa nimepanga.
Okay.
Yeah.
Hii ina maana kama umekubali kumove on.
Nimeamua kuwa mbali naye kwa sababu ningezidi kung'ang'ania, angezidi kuniumiza zaidi ya hiyo.
Sasa ungeacha tu mambo yawe kama ambavyo yapo.
Ushawahi kupenda au hujawahi kupenda wewe?
Sawa kupenda.
Ushawahi. Basi
Lakini ikitokea mtu labda ametokea mgonjwa fulani, basi unaachana naye.
si kirahisi.
Kama ambavyo umekubali mpaka umeamua Uamuzi wa kupanga sehemu nyingine, maana kwamba mmekubali kila kitu. Acha tu. Ende.
Kiukweli si rahisi kama hivyo unavyofikiria wewe. Si rahisi kama unavyofikiria wewe. But bado narudi pale pale, kama kupitia hili hatojifunza, basi moyo wangu utakuwa umefika mwisho.
Okay. Tutakuwa tumekubaliana kila kitu.
Yeah. Yaani kama kupitia hili hatojifunza, basi mimi nitakuwa sasa ni mimi ndio nimeshinda. Jue wanaume siku zote huwa hawajifunzi, yaani hata kama umfanyie nini bado yani hatoridhika na wewe. Kwa kama kupitia ile atajifunza, kama ni mwanaume ambaye anajielewa, anajitambua, akijua ni wapi alipokosea, atajirekebisha kupitia hilo.
Sawa sawa.
La kama bado hajitambui, akili zake ziko takuwa pale pale, kwa kweli nitakuwa sina msaada mwingine zaidi ya kuwa mbali na yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Basi nashukuru sana pia kwa muda wako na kuweza kutukubalia kuweza kufanya mazungumzo.
Hata kati ya mwanamke au mwanaume lazima kuna kitu katikati yao kitatokea. Kwanza mwanaume atafanya kitu ambacho akikaa akijiangalia, kama mwanaume alikuwa zamani yuko kamili na sasa hivi hayuko kamili hivyo. Na mwanamke naye kuna design fulani ambayo itawatenganisha kati ya yeye na yeye mwenzie, yaani ataenda mbali sana na huu mji, hata akatafuta hatazulika huyo mwanamke, lakini yani tutafanya tu apotee aende
Hatuzulika lakini. Yaani asahau haya mazingira.
ya kwa usalama wake, ila akisema ang'ang'ane kukaa hapa, aidha atakuwa chizi ama litamkuta kitu kingine chochote kila kung'ang'ania kukaa, sababu haya niliyaongea, lakini mimi nilimwambia mwanaume yote, bwana, huko unakoelekea sio kuzuri, utakuja kukuta jambo.
Ulimwambia mwana nani baba?
Hakutaka kunisikiliza, lakini ndo haya kinachokuja sasa hivi, sababu lawama sio zangu, lawama ni za kwake, yeye ndo aliosababisha.
Sawa sawa. Unapokea simu tofauti tofauti za watu kukulalamikia kwa nini umefanya hivyo? Maana najua majirani pale lazima mambo mengi.
Simu ni nyingi, matusi ni mengi, dharau, kejeli, lakini nitafanyeje? Nimekubali yote mimi kupokea lawama, kukubali kupokea fedheha, lakini yote yamesababisha mimi hakuna mwanamke ambaye anaweza kumtesa mwanaume wake bila sababu. Afu isitoshe mapenzi huwa yanaumiza, sikwambie mtu. Kwa kama hivyo, mimi maamuzi yangu.